Ese nyala nafwira Kakamega kangali. Ese munjire esese.
Ladies and gentlemen, welcome back to Hezbon TV. Guys, don't try to swipe up this video. William Samoei Arap Ruto ameweza kuona kivumbi pale kaunti ya Kakamega after Edwin Sifuna kuweza kumwattack. Na sitaki uswipe hii video, nataka nikuwekee clip then ukaitazame kutoka mwanzo venye alikuwa akiweza kuzungumza hadi mwisho, na uniambie pale kwenye comment section unanitazama kutoka kaunti gani, unanitazama kutoka maeneo gani, na utakuwa mtu wetu wa maana zaidi. Hebu sikiza.
Mnaniona vizuri? Mimi ndio Sifuna. Mumanyile bulayi ese omwana wenyu Ombukusu khwama Bungoma nani. Lakini Mheshimiwa Raila, nataka nikupe historia fupi na hawa ndugu zangu wa Kakamega. Sifuna, hata kama naondokea Bungoma, mimi nilizaliwa katika hospitali ya St. Mary's Mumias hapa Kakamega. Wakati ambapo nimefika umri wa kwenda shule, mimi nimesoma hapa Amalemba Kakamega Township Primary School. Na baba, wakati ambapo nimeingia sekondari nimesoma Musingu High School. Baba, kwa sababu wewe ni mjukuu wa Nabongo, unajua kwamba wewe ninakuitwa mkwe, wewe ni mkhwazi wangu. Huyu baba pamoja na Governor Fernandez pamoja na Mbuyu, hawa wote ni wakwe zangu. Ule mtu anapigia Sifuna ugali ndio nakaa vile nakaa, ni Bwibo Makulu Saba. Kutoka Matungu. Sasa kuna watu waliniambia nisikuje hii mkutano. Nikawauliza, hata kama nitakufia Kakamega, si huyo msichana wao ndiye atabaki? Atabaki nini? Mjane, si ndio? Ese nyala nafwira Kakamega kangali. Ese munjire sese. Namukosera sina nyo munjire. Lakini leo nataka niseme asante kwa watu wa Kakamega, maanake wakati mwingine watu wanaweza kufikiria wewe ni wazimu, kwamba unakuja mambo yako tu, lakini nyinyi ndio mnanituma kusema mambo ambaye nasema kule Nairobi. Na nataka niseme Kakamega oye! Nataka niseme hapa kwa sababu mimi ni mwanafunzi wa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Huyu baba Raila Amolo Odinga, hakuna mwanasiasa Kenya hii ambaye anatusiwa, kukejeliwa, kukosolewa zaidi yake. Na amenifunza kwamba Sifuna, unapokosolewa inamaanisha wewe ni kiongozi. Kwa hivyo wote ambao wamenikosoa hapa, nataka niseme sijasikia ubaya, sijasikia vibaya, kwa sababu ukikuwa katika nafasi ambaye niko hapa, unaongoza watu zaidi ya milioni 5, haiwezekani kila mtu akubaliane na wewe. Kama wangekubali wote ambao wanaongea hapa, wangepanda hapa juu wanisalimie saa hii, tumalize hiyo mambo ambayo wamesema hapa. Mambo itakuwa sawa. Tuendelee tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? Nataka niseme kiongozi lazima ukubalie kukosolewa. Hata mimi si mkamilifu, maandiko yananiambia mkamilifu hayupo ila Muumba mwenyewe. Kwa hivyo na mimi kama katibu wenu nina shortcomings zangu, si ndio? Lakini ukweli wa mambo ni kwamba chama hiki kimechukua muda sana kufika mahali ambapo kiko. Chama ambacho kimechukua miaka 20 kufika mahali kiko, hiyo sio chama rahisi, sio chama ya kuchezea. Mimi nilikuwa baadhi ya wale wa vijana baba, mwaka wa 2005 mimi nilikuwa Gen Z. Mimi ndio nilikuwa wale vijana tulikuwa tunaimba yote yawezekana bila Moi 2002 pale Uhuru Park. Siku hizo huku unanijua.